Online TV.
Wakati mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wenzake watatu wakianza kujitetea Ijumaa ya Machi 4, 2022 katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, viongozi wa dini wamemwomba Rais Samia Suluhu Hassan kutumia busara kumaliza kesi hiyo. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Zuhura Yunus kwa vyombo vya habari leo imesema viongozi hao walikutana na Rais Samia Ikulu Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine wamejadili masuala ya maendeleo ya nchi. Viongozi wa dini wametumia mkutano wao na Mheshimiwa Rais Samia kuomba mamlaka husika kutumia busara ili kuangalia namna ya kumaliza kesi inayomkabili kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman MBOWE na wenzake, imesema taarifa hiyo.
Juu ya swala la MBOWE na wenzake na watu wa mfano huu. Huyu ndio katika ule ule mkono wako ni wako hata kama umepooza. Ushauri wangu kama walivyoshauri wenzangu, huruma zako zinahitajika zaidi. Huruma zako zinahitajika zaidi, na sisi tunaona kwamba mama ni mwepesi wa huruma kuliko baba. Na hili jambo nzito. Nadhani hikma na busara na huruma zijitokeze kuwahurumia hawa watu, waachiwe wawe huru bila sisi kuingilia katika maneno yetu mambo ya mahakama. Sisi tunazungumza na wewe kama rais. Waachiwe hawa watu wawe huru, alafu tuangalie katika kukosa kwao mara ya kwanza watatulia, wataelewa somo. Ukija katika habari nyingine itakuwa ni habari nyingine, lakini kwa sasa tulikuwa tunaomba hawa watu huruma zako mama. Sisi kama viongozi wa dini tunaona hili jambo tulifikishe kwako, tukushauri, tukuombe pia kwamba wafanyie huruma. Huruma ni jambo la maana sana.
Jamii yetu kuna mambo yamekuwa yakiendelea, naomba nizungumzie moja kwa moja tu katika kesi ya ndugu yetu MBOWE. Katika muktadha wa hilo ambalo linaendelea, sitaki kuingilia muhimili wa sheria, lakini kuna busara inayosema kwamba sheria sio mwisho wa kufikiri. Kwa tafsiri hiyo, ningeshauri kwamba busara ya serikali yetu ione namna ya kulishughulikia ambayo italeta afya zaidi kwa mapenzi mapana ya taifa, hata kama sheria inazungumza kitu gani. Sisi viongozi wa dini tunasema hata kama ziko sheria za dini kwa tunasema usifanye hivi, usifanye hivi, lakini pia pamoja na sheria bado kuna busara ya toba na Mungu pia anaachilia msamaha. Kwa tungedhani pia basi kwa namna fulani ikionekana inafaa na kama kuna athari kubwa katika taifa, basi ifike mahali kama kiongozi wetu mkuu ulimalize kwa busara na hekima ambayo itafaa zaidi na kuleta afya kwa jamii ya Tanzania wote kwa pamoja.
Mbali na swala hilo, taarifa hiyo imesema viongozi hao pia wamejadili elimu, ambapo wamependekeza kuwapo na mjadala mpana kuhusu mpaka mfumo mpya utakaokidhi mahitaji ya sasa, kwa maana kuzalisha jamii ya wahitimu walioandaliwa kujiajiri peke yake. Viongozi wameomba kutotozwa kodi ya mapato kwenye fedha ambazo zinapatikana kama misaada ya hiari ya wanachama wafadhili kwa ajili ya kuendesha huduma zisizo za kibiashara zikiwemo huduma za wajane na yatima. Swala la uchafuzi wa mazingira nalo limepewa kipaumbele, huku viongozi hao wakitoa wito kwa serikali kuhamasisha upandaji wa miti ya asili badala ya miti na mbegu kutoka nje ambazo nazo zinahatarisha usalama wa afya za wananchi. Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imewakuta mwenyekiti wa Chadema Freeman MBOWE na wenzake watatu na kesi ya kujibu katika kesi ya ugaidi inayowakabili, ambapo uamuzi huo ulitolewa Ijumaa ya Februari 18, 2022 na Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo zikiwa zimetimia siku 202 tangu kesi hiyo ilipoanza. Hatua hiyo ilikuja baada ya upande wa mashtaka kufungua ushahidi wake kwa kuwaita mashahidi 13 kati ya 24 iliyokuwa imepanga kuwaita, huku ikitoa vielelezo 39. MBOWE na wenzake washtakiwa wengine ni Alfani Bwire Hassan, Adamu Hassan Kasekwa maarufu kama Adamo na Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Tangu kesi hiyo ianze ilisikilizwa na majaji watatu, Elinaza Luvanda, Mustafa Siani na Joakim Tiganga. Kwa upande wa jamhuri, mawakili ni Robert Kidando, Pius Hila, Abdalla Chavula, Jenitreza Kitali, Nasoro Katuga, Esther Martini, Tulimanywa Magige na Ignasi Mwinuka. Kwa upande wa utetezi wamekuwa na jumla ya mashahidi 26 wakiongozwa na Peter Kibatala. Baadhi yao ni Nashon Nkungu, John Malia, Dickson Matata, Freeman Kiwelu, Faraji, huyu anaitwa Frederick Kiwelu, Faraji Mangula, Sisti Alois, Michael Mwangasa, Caston Garubindi, Selemani Matauka, Maria Mushi, Hadija Aaron na Idi Msawanga. Alfani Bwire, Hassan Adam, Hassan Kasekwa na Mohamed Abdalla Ling'wenya walifikishwa mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa makosa 7 waliodaiwa kuyatenda kati ya Mei 1 na Agasti 1, 2020. Pia walidaiwa kukutwa na silaha, vifaa vya vilipuko, sare za jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ na dawa za kulevya aina ya heroin. Usiku wa kuamkia Julai 21, 2021, polisi waliwakamata watu 11 kwenye hoteli ya Kingdom mjini Mwanza, na siku iliyofuatia walithibitisha kuwakamata viongozi 15 wa Chadema akiwemo mwenyekiti wao Freeman MBOWE.
Juu ya swala la MBOWE na wenzake na watu wa mfano huu. Huyu ndio katika ule ule mkono wako ni wako hata kama umepooza. Ushauri wangu kama walivyoshauri wenzangu, huruma zako zinahitajika zaidi. Huruma zako zinahitajika zaidi, na sisi tunaona kwamba mama ni mwepesi wa huruma kuliko baba. Na hili jambo ni zito. Nadhani hikma na busara na huruma zijitokeze kuwahurumia hawa watu, waachiwe wawe huru bila sisi kuingilia katika maneno yetu mambo ya mahakama. Sisi tunazungumza na wewe kama rais. Waachiwe hawa watu wawe huru, halafu tuangalie katika kukosa kwao mara ya kwanza watatulia, wataelewa somo. Ukija kuleta habari nyingine itakuwa ni habari nyingine, lakini kwa sasa tulikuwa tunaomba watu huruma zako mama. Sisi kama viongozi wa dini tunaona hili jambo tulifikishe kwako, tukushauri, tukuombe pia kwamba wafanyie huruma. Huruma ni jambo la maana sana.
Jamii yetu kuna mambo yamekuwa yakiendelea, naomba nizungumzie moja kwa moja tu katika kesi ya ndugu yetu MBOWE. Katika muktadha wa hilo ambalo linaendelea, sitaki kuingilia muhimili wa sheria, lakini kuna busara inayosema kwamba sheria sio mwisho wa kufikiri. Kwa tafsiri hiyo ningeshauri kwamba busara ya serikali yetu ione namna ya kulishughulikia ambayo italeta afya zaidi kwa mapenzi mapana ya taifa, hata kama sheria inazungumza kitu gani. Sisi viongozi wa dini tunasema hata kama ziko sheria za dini kwa tunasema usifanye hiki, usifanye hiki, lakini pia pamoja na sheria bado kuna busara ya toba na Mungu pia anaachilia msamaha. Kwa tungedhani pia basi kwa namna fulani ikionekana inafaa na kama hakuna athari kubwa katika taifa, basi ifike mahali kama kiongozi wetu mkuu ulimalize kwa busara na hekima ambayo itafaa zaidi na kuleta afya kwa jamii ya Tanzania wote kwa pamoja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.